Umesema future ya watoto wengi wanaokuwa sasa tunaweza kupata kizazi cha ajabu sana. Alafu ukaendelea ukasema ukiangalia kwenye position kubwa na zenye influence kwa jamii sasa hivi utagundua zinaongozwa au zimeshikiliwa na watu wengi ambao ni mieyusho. Ukasema hivyo wako na sifa negative kwa jamii na wengi ni incompetent, yani kama watu fulani ambao hawashindani. Alafu ukasema so madogo wanakuwa inspired na hao sana kwa sababu ndio vioo, ndio wanaonekana sana, wanasikika sana na ndio jamii inawapa nafasi kubwa kuonekana. Hivyo wana wafuasi wengi na wanafuatiliwa sana. Madogo automatically wataona hiyo ndio the right path na hao ndio role models wao. Kama mzazi, maana leo ni 2025, 28 nadhani Ivan anatimiza miaka 18 rasmi. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na issue kama hii? Maana umeipeleka kwa jamii nzima baba.
Inaletaga vita sana ukiongea kama hivyo. Napenda kila mtu afanikiwe, kila mtu apate mkate wake wa kila siku, behind him or her anayo hiyo familia kubwa ambayo anaisaidia. Kwa hiyo hiyo la kwanza lieleweke, lakini wewe mwenyewe unashuhudia tunatengeneza kizazi ama jamii moja ya ajabu sana, na unatengeneza jamii ambayo pengine wale watu ambao wana content negative unawapa influence kubwa, unawapa fan base kubwa. Hiyo wewe mimi, wewe mdau, maanake watu wanaotazama wale kama role models watafuata njia ile ile. Umeelewa vizuri? Angalia pengine baadhi ya viongozi ambao tuko nao, baadhi ya influencers ambao tuko nao. Ukija kwenye ofisi kama za kwenu hizi, sio kwa ubaya, ofisi kama za kwenu hizi media, unaweza ukakuta kuna baadhi ya watangazaji na content zao. Ukipima mzani wa content positive na negative ama kile wanachokipreach, utagundua 2025 hii tuko kwenye jamii fulani ambayo vitu vya kijinga vinapewa nafasi kubwa, vitu negative vinapewa nafasi kubwa. Haina maana vitu positive havipo. Nakupa mfano JR Rich Febro. Mimi nawasikiliza sana. Na sio nyinyi, hadi media nyingine. Siku hizi wasanii hawasikii vitu vya maana bwana. Muziki ulikuwa zamani hapo linatajwa ni kusaidiaje, linatajwa sijui za mentali, which is wrong. Wapo wasanii wengi wanaoimba vitu vya maana, ila pengine nyinyi kama media hamtaki kuwapa promotion, hamtaki kuwatangaza. Kwa hiyo mwisho wa siku ile msanii naye anakata tamaa. Nitakupa mfano, labda Roma anaimba vitu conscious. Nitaja mfano kama Kala Jeremiah anaimba vitu conscious. Pamoja na kuimba hivi, kesho nasikia yule ambaye haimbi vitu hivi positive kwa jamii ndo anakuwa balozi wa kitu fulani, anatengeneza maisha yake, anasaidia familia yake, anaenda mbele zaidi, mimi nabaki pale pale. Unadhani mimi nikikaa magetoni nafikiriaje? Tunaona kama hii ndio right path, si ndio? Kwa sababu nitakuwa napishana na vitu. Lakini nikija kwenye media bado ananichallenge. Kwa nini hamuimbi vitu vya maana? Wakati naimba vitu vya maana 5 years, kwa labda napata mashavu, familia nayo inani pressure kwamba wewe unafanya muziki mwaka wa 10 hautengenezi haupati. Kwa hiyo nadhani tuna jamii ambayo talent to positive kwa ukubwa huo. Wito wangu kama media, jamii tu balance ili tusiwaharibie watu wengine ugali. Sitaki kusema hawa influencers ambao wanafanya vitu tofauti na wasipate mkate wao, wapate, lakini kuwe kuna mtu, let's say kwenye hiyo media, kuwe kuna mtu ambaye content positive anazipush na zile kwa ukubwa, na jamii pia iweze kupokea. Otherwise wakina Ivan wadogo zake na watu wa age yake watakuja kuwa na jamii ya ajabu sana. Fanya research, sio kama Rich JR mna watoto Febro.
Nzuri kweli. Humu ndani.
Kama una watoto rudi nyumbani. Mimi naongeaga na watoto wangu kwenye simu, nauliza vitu vingi, namuulizaga Ivan, nitajua wasanii wako watano unaowapenda. Wewe
Hakutaji hata wewe.
sababu ya mwisho kama nilimkazia nikasikia watano na baba, kwa hiyo mimi nikawa watano.
Mara nyingi amekuwa akiwataja akina nani?
Kwa hiyo mimi nikawa watano. Kwa hiyo fanya research, chukua watoto, uliza comedian wake, uliza artist wake anaowapenda, vitu wanavyosikiliza, unaweza uka find out majibu ya ajabu ambayo majibu wewe haukuwa nayo mwaka 96, haukuwa nayo mwaka 2000. Hivyo ndivyo utakavyoona kwamba jamii yetu imefika, ipo katika level gani. Zamani sisi tuko shule, unauliza unataka kuja kuwa nani? Asha Rose Migiro, mtu anajibu. Anaitwa nani mama nani yule? Getruda Mongella. Watoto wako sasa hivi kama una watoto JR, kamuulize mdogo wako miaka hiyo 12, 16. Anaweza kukuta watu ambao ni wa ajabu, watu ambao pengine hata yeye, kwa mfano kuna mtu ukimuuliza unataka mtoto wako akiwa mkubwa aje kuwa kama wewe, mwenyewe anakataa.
Hataki.
Hata kijamii sana tuna create.
Si ndio? Bana Roma, Kwa nini unamkimbia Msodoki? Mbona anasema kama unamkimbia kimbia mkubwa? Nadhani kwenye historia yangu jina lako kutajwa kwenye wasanii ambao wewe ndio umewakimbia, Msodoki ndo wa kwanza, kwa sababu mara nyingi naambiwaga tu Roma alituma verse hilo, tukaona ni shy kabisa tumtoe yeye sasa. Lakini Msodoki yeye anadai wewe ndio unamkimbia.
Kiukweli sijui kwa nini sasa hivi nakuwa honest sana. Sikatai hata swali, unaona sijakataa swali hata moja. Msodoki familia na pia. Sijui tumepishana wapi na Eric mwanangu. Yaani sijui na wish interview msikie na mkubali kama artist. I don't know, nadhani Young Killer aliwahi kunitumia wimbo kama sirespondi kwa wakati. Unajua zile kama demo mkato tuue. Niweke watu wengi wanajichanganya. Hata mimi na wasanii kibao kutumia nyimbo hawarespond. Mimi mwenyewe kuna wasanii wengi wananitumia nyimbo si respond. Kuto kurespond kuna majibu mengi. Kweli napenda wimbo, inawezekana kichwa kina vitu vingi, unajua wasanii wa kuchukulia poa, nitaisikiliza kesho. Nadhani msanii kunitumia wimbo kwa lengo kama tufanye, alafu mimi nikawa kwenye position ambayo sijajibu kwa haraka. Yes, touch. Na hiyo ndio ugonjwa wa muziki wengi sisi. Kwa hiyo mimi nakupa Riche, kila demo wangu tuue. Nikiwa naamini utanijibu baada ya nusu saa. Naona afu una post status, nachukulia jeuri. Kesho yako unaenda yako. Alafu na mimi nika zile ego kwamba sikurudie, wewe ulipata lile dude. Kwa nadhani mimi nadhani sijui, labda muulize, na nadhani tulipishana hapo. Labda nilisikiza nyimbo sijui nikaona okay nitaisikiliza kwa utulivu au sikusikiliza kabisa. So baada ya pale fine, labda nipita, unajua wasanii tena wasanii wa rap. Usipofanya hivyo ndo wakakimbia collab, ukaogopa kufunikwa. Mimi na maseke yangu ama sipo kwenye mood ya kutengeneza aina hiyo ya music, shida labda nakuwa sijakurudia. But ni good artist, bonge ya rap ambaye tumewahi kuwa naye na kuna kipindi tushawahi kuwa close. Alileta hizo issue za Rostam, sijui alifanyaje fanyaje, lakini natamani ofisi ya mimi na Msodoki kwa sababu hata sijawahi kuwa na kwele kabisa.
Kwa hiyo
Kuna watu nataka hiyo vibe liendelee kwa sababu tuna kwele nao pengine, lakini kwa yeye
Kuna ambao unataka vita iwe vita.
familia yani haina haja. Wapo wasanii wakorofi, unawafanyia interview, mimi nasikia hapo ananiongelea negative. Kuna artist anakuongelea negative.
Kama nani bwana Roma, kama nani?
Wewe si ndio unapenda mambo hayo ili upeleke chimbo yako.
Kama
Nasikia hichi. Kuna artist anaongea mbovu leo ni 2025, si ndio?
Si ndio?
Mimi na play interview yake 2015. Kwa hiyo mwana ameanza kuniongelea mbovu miaka 10. Hatuwezi kuwa hivi. Sasa hivi tunakuwa hapa, mimi naelekea miaka 40 sasa hivi nina mtoto. Kuna wakati inatakiwa ifike tunarudi sasa tuwe kama pamoja kwamba bwana tumefanya game yetu hii kwa miaka 10 15 imetupa 200,000, wengine imewapa bilioni 5, wengine imewapa milioni 5.
Si ndio?
Na love iendelee.
Si ndio?
Tusifike mbali sana. Nakuwa mtu wa peace sana sasa hivi. Ndio maana unaona naongea.
Si ndio? Sasa Young Killer yeye ilibidi mawazo yake ayaweke kwenye ngoma, akaimba kabisa na ulisikia bila shaka hiyo verse, eh?
Nadhani niliwahi kuisikia pia.
Ulijaribu kumcheki sasa baada ya kuona kwamba hey, kute, kwa sababu hapo umeelezea labda huenda labda alikucheki afu kurespond kwa wakati. Ulijaribu kumcheki sasa kumwambia bwana tunaenda hivi, au ndo for the first time unaongea hapa sasa?
Ndio kwa mara kwanza naongea hapa. Na mimi na kauli na kanuni moja, yani kuna wakati nadhani ni ile kwamba mimi simcheki naye anicheki. Sasa unajua mkiishi na mkazi shangaa miaka inazidi kukatika, ila itatokea kitu kitatu connect. Ni kuna mmoja wa big brother kwamba wewe hem tukati hivi, kwa sababu nakia nikimpigia Msodoki sasa hivi simu sio kama hata okota. Ataokota. Alafu mimi ni mrahisi kumrudisha mtu kwenye mstari. Nina uchalechale wangu ambao hata uninunie naweza nikakuingia na ukasmile na tukarudi vizuri. Nadhani ni swala la muda tu, lakini I know yuko poa na mimi tuko poa, yani issue sifanye kubwa sana, tuko poa.
Watu wanasubiri dude kaka. Yaani wakati wewe unasikiliza swala la muda, kuna raia mtaani wanakusikiliza sasa hivi wanataka uwashe tu hizo green light tuondoke, kwamba wewe sikiliza mimi nikikata tu interview hapa mkonga unaita kwa Msodoki.
Okay, unamaanisha dude la mimi na Msodoki?
Watu wanalisikilizia.
Hatujaanza hivyo. Itakuja kutokea. Unaonaje chemistry ya Roma na Young Killer inaweza ikawa
Nzuri sana. Kwa namna ambavyo mnavyochora. Kama wewe na Khaligraph mlinipa kile kitu, hii naitamani kabisa.
Sasa mimi watu wanavyonichukulia wanaonaga kama eti hizo ndo haziwork. Unajuaga yule Roma anaimba taarifa habari, kwa hiyo ananitajia vitu vya ajabu kweli. Yaani anaona kama haiwork.
Sasa.